Style tamu ya kutombana, dog style. Style tamu na ambayo iko matured ama style yenye iko high class, dog style. Kwanza karibuni tena katika channel yangu, kwa majina ni Betty, na I think sauti iko sawa, wacha ni seti vizuri manake nataka leo tuongee mambo ya muhimu hapa. Angalia sasa, kama wewe ni mwanamume na huyu mwanamke amekupatia dog style ama ameamua yataka dog style. Wajua kuna wanawake wenye wanajua kupeana hii kitu, yani mgongo, kiuno, wanapinda kupinda kupinda vizuri kabisa, anakuachia ule mzigo. Yani sasa ni wewe unapigana nao. Lakini sasa shida ni kwamba wanaume wengine wakipewa hii kitu wana turn off mwanamke kabisa. Wana turn off mwanamke kabisa. Kwa sababu gani? Yaani ile ni kambe yeye yuwapigana vita na ule mwanamke pale. Haifai hivyo. Ile kitu inatekana ukishapewa pale mahali, unaenda in a slow motion. Slow motion ni nini? Slow motion itakuwa vipi? Kwanza mshatayarishana kama kawaida, usafi ni first priority kama vile ambao wanasema kuoga, kung'ara, nini na nini. Sasa wakati ule mwanamke akishakupatia ile kitu pale kitandani, uko pale kitandani na amekupatia kule nyuma, sasa dog style. Usiende kwa matako, sikusema uende kwa matako, nimesema dog style. Kuna ile maskani ambayo inatakikana uingie wewe kama mwanaume. Sasa ashakupatia ile kitu. Akiwa ashakupatia ile kitu wewe kama mwanaume, kwa sababu tayari uko na pressure, uume ushasimama vizuri, alafu wewe wale wa dakika 5 nyinyi siwataki hapa. Nyinyi wale wa dakika 5 nyinyi mna shida sana kwanza, sijui nitawaeleza nini hii, nitawaeleza vipi. Sasa ukiwa wewe ni wa dakika 5, ni follow pole pole, nitakueleza venye nitakavyofanya ukue sawa. Na wale ambao sasa ni wale ambao ni wa dakika 30 minutes. Sasa njooni tuelewane. Sasa ukiwa umesimamisha ile kitu, ile mzingidi ule umesimama na unataka umshughulikie huu msichana, usimturn off. Yaani usimfanye hisia zake ziishe kabla hujamkujoza ama kabla hajafurahia. Communication is the key katika relationship. Communication is the key pale kitandani. Ikiwa wewe na mwanamke wako mmelala ama mnafanya mapenzi, kama huyu mwanamke haongei, ni wale wa kunyamaza, ndio mchape vizuri aliye sasa. Lakini kama ni yule wa kucommunicate, then hiyo itakuwa ni sawa, kwa sababu yeye ndiye atakuwa anakuguide katika hii style. Anakuambia gusa hapo, nenda hapo, fanya hivi, fanya hivi, lakini usiende speed. Kwako ni polepole. Kwanza wakati ukiingia pale mahali, make sure hutaingia mzima mzima ndani pale. Hautaingia mzima mzima. Kwanza utakuwa unagusa pale juu na kutoka, pale juu na kutoka. Unaenda tena unaingiza ndani zaidi, alafu tena unatoka. Kwa sababu wakati ule utakapokuwa unamtomba huyu mwanamke in a slow motion, huyu mwanamke hatasikia uchungu kule ndani. Kumbuka ile G-spot imejivuta iko pale karibu na wewe, na kisimi nacho pia kinakuangalia kiko pale. Sasa wewe kwako ni kuchezea kisimi na kichwa. Na jifundishe, ukiingia mwanamke, ukumtomba mwanamke, unajua kuchezesha kiuno wewe mwanaume, kuchezesha ule uume katika hii nyumba ya mwanamke pale chini. Unajifundisha kucheza na hapo mahali chini, ndio utakuta huyu mwanamke anaweza kumwaga hata akiwa unamtomba na dog style. Kuna wanawake ambao wako very hard kumwaga, lakini ikiwa unajua kuchezesha kile kisimi pale na kugusa G-spot pole pole, then huyu mwanamke anaweza kumwaga in 1 minute ama hata chukua muda mrefu. Sasa wewe kama mwanamume ukishaingia pale, nimesema jifundishe kucheza na kile kisimi hapa ambayo ni clitoris. Pia unajichezesha, unajua kuchezea yetwaje hizi lips zake na uume wako na hiyo dog style. Kuna wakati utafika huyu mwanamke atakuwa anakushika miguu yake, that means you have to go speed. Akisha kushika miguu yake ni kumaanisha anakuingiza ndani. Sasa hapo ndo uko na right ya wewe kumuingia ndani vizuri na kumpump venye unataka. Dog style. Kumpump venye wewe Unataka? Sasa hapo ndio unaweza kumuingililia ikiwa uko na pressure yako wewe kabla hujamwaga, na ikiwa uko karibu na kumwaga na hutaki huyu mwanamke umalizie kabla yeye hajamwaga, then you have to learn how kusimamisha, yani kujikontroli wewe zile sperms zinaenda ndani, ama kama hujui kuzicontrol, then jifundishe kushika ule ume wako pale mbele, alafu unavuta pumzi kwanza dakika kiasi, alafu unarudi tena pale ndani. Hiyo kitu haziwezi kumwagika at that time, zitakuwa zimerudi ndani, alafu sasa unaendelea kupump like kama 10 minutes to 15 minutes, unazisikia tena zitakuwa zinakuja. Zikiwa zinakuja, fanya vile vile. Huyo mwanamke utamridhisha, hata yeye mwenyewe atajishangaa kwani kunaendaje. Hapo ni kwa dog style. Tumeelewana? Nimesema leo naongelea tu dog style na utamu wake. Lakini ukimuingia mwanamke na ile pupa, kuna hapa chini ya tumbo hapa huwa wanasikia maumivu. Mwanamke utasikia tu anaumwa, anasikia anaumwa, anasikia anaumwa na mwili mzima. Unaona, anashindwa mpaka hata na kwenda chooni. Kwa sababu gani? Ulimpump first of all, alikuwa yuko dry, alikuwa hana maji kule chini, alikuwa hayuko wet. Umeingia kabla yeye mwenyewe hajakuwa, mentality yake haijakuwa sawa, wewe kumuingia. Then unamkuta huyu mwanamke ako na maumivu kwa sababu kuna friction kule chini, ama ulikuwa unaenda in deep kwale kwa shimo na unaenda kabisa mpaka kwa G-spot. Huyo mwanamke anakuwa ana maumivu ya tumbo, ana maumivu ya mgongo, na akili yake pia anaweza kuanza kuumwa na kichwa. Kwa sababu gani? Mentality yake haikuwa iko tayari kufanya hicho kitendo. Tumeelewana? Sasa wakati ukiwa unataka kumtayarisha huyu mwana, ukitaka kumtomba mwanamke huyu kwa amani na upendo, yani usimkwaze ama usimuumize na isiwe ni ya lazima, then jaribu kumfundisha kumtayarisha. Kuna wanawake hawajui kutayarishwa. Wewe washazoea tu bwana ameshafika, anashatoa nguo, suruali, haya panua miguu, ingia, story zimeisha. Ambao ni makosa. Ni makosa kwa mwanamke kwa sababu atakuwa na ile akili sasa huyu mwanamume amekuja kufanya nini? Ashamaliza shughuli zake ameenda kulala. No, tunataka kubembelezwa pale kitandani. Inaweza kuwa tuko na mahasira, lakini tukifika pale kitandani kama mwanamke ama kama wanawake tunataka kubembelezwa. Tunataka kwa ile mentality yetu inakuwa karibu na wewe ndio tuweze kucommunicate katika akili tu communicate. Na ikiwa mimi na wewe tuna communicate kitandani, then huyo mwanamke anaweza kufurahia tendo la ndoa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Anatakana aone changes, bali asione kwamba ni kwamba unamfanyia torture, ni lazima umpatie. Si lazima. Lakini sasa mwanamke naye ako na right ya kukupatia kuma kwa sababu ni right ya wewe kupewa. Lakini ikiwa ni right ya wewe kupewa, lakini si kwa vita. Karibuni tena katika channel yangu, nawapenda sana na tuendelee na mafundisho kama kawa.